Yani haukizi vigezo au wachezaji wanaosajiliwa hawana kaliba ya kuchezea klabu ya Simba. Mimi blaza naongea na uchungu kwa sababu mimi ni shabiki ambaye nina halali, nina kadi ya ushabiki. Nina kadi, siongei kama shabiki kutoka mtaani, naongea kama shabiki kindakindaki na mpenzi wa Simba ambaye na maumivu ya Simba ambaye yani sio nikwambie vipi. Kwa hiyo haya maumivu tunayopata sisi, itafika wakati sasa mashabiki wa Simba uwanjani sisi tutakuwa tuji. Kwa sababu ili uwekeze Simba ama Yanga lazima mwekezaji yote duniani anawekeza kwenye klabu kubwa, kwa sababu biashara yake itauzika, itatangazwa. Shafahamu. Asa kama wewe unawadharau mashabiki, uhitaji kuwasikiliza na kuwakamata kuweka polisi, unategemea nini? Hii klabu wakiacha leo mashabiki, Mo hawezi kuwekeza tena pale, ataondoka, kwa sababu Mo akaanzia Lipuli nadhani, ambayo ilikuwa ni Lipuli Mbagala Market, akaenda Singida United akaziacha, lakini akaona sehemu sahihi mimi ya kwenda kutangaza biashara zangu ni Simba. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kama Mo, yani tunachokitaka ni majibu matatu. Mo atoke nje na sio kuongelea mtandaoni Insta. Mimi bwana, kama Mo mwekezaji natoa pesa usajili, lakini hao niwaweka wanakula. Kama Tuageni hapewi pesa za usajili, atoke aseme mimi pesa za usajili sipewi. Mwenyekiti Murtaza Mangungu, kama kuna shida atoke atuambie, bwana, mimi msinilaumu bure. Shida pesa kwa